Naam, karibu tena. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunaingia kwenye awamu yetu ya ukumbi ambapo hii leo kama nilivyokuarifu tunaangazia mustakabali wa taifa. Kuna mengi ambayo yameendelea katika taifa hili haswa katika wiki chache zilizopita, masuala yanayofungamana na maadili na ufisadi. Na wiki iliyopita Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ilitoa ripoti ambayo ilikuwa imeandaa ripoti ambayo iliratibu mianya ambapo masuala ya ufisadi yanajitokeza katika kaunti wakati ambapo kongamano la ugatuzi lilikuwa linakamilika. Pia EACC ikasema kwamba kuna magavana kadhaa ambao tayari wako na kesi za ufisadi, lakini kuna wawili zaidi ambao wanahitajika kukamatwa na kuchukuliwa hatua kutokana na ufisadi. Hata hivyo, EACC haikuwataja hawa magavana ni kina nani. Lakini hapa studioni tuko naye msemaji wa EACC ambaye ni Eric Ngumbi, ataweza kutujibu maswali hayo yote. Pia tuko naye mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi hapa nchini ambaye ni Edward Rioba na wakili Warungu Mwangi ambaye pia ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Na kabla ya kuingia kwenye mdahalo huo, hebu tupate hii taarifa kuhusiana na ripoti hiyo ya EACC iliyotolewa wiki iliyopita.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC imetoa ripoti ya ufisadi katika serikali za kaunti miaka 10 baada ya kubuniwa kwa magatuzi. Kulingana na tume hiyo, magavana 9 tayari wako kotini kwa makosa mbalimbali ya ufisadi. Gavana wa Nyandarua Daniel Waithaka anatuhumiwa na kesi ya ulaghai wa ununuzi. Mwenzake wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthoki Njuki pia ameshtakiwa na tuhuma kama hiyo ya ulaghai wa ununuzi. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ana kesi kotini ya madai ya ulaghai wa ununuzi pamoja na kumiliki mali ambayo alishindwa kuelezea jinsi alivyopata. Aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal pia ameshtakiwa kwa tuhuma za mgogoro wa kimaslahi pamoja na ufujaji wa pesa za umma. Wengine ambao wako mahakamani ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, aliyekuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Katika ripoti hiyo ya EACC, jumla ya kesi 10,543 za ufisadi na utovu wa maadili kwa viongozi wa kaunti zimeripotiwa kwa miaka 10 za ugatuzi. Kesi zinazochunguzwa na tume hiyo ni 7,310. Kati ya kesi hizo, 2,994 ni zile za utumizi mbaya wa mamlaka ya umma. Makosa za ununuzi katika kaunti ni kesi 1,130, matumizi mbaya ya mamlaka ni kesi 840, huku zile zinazohusu utovu wa maadili zikiwa kesi 747. Aidha, ripoti hiyo ya EACC imependekeza magavana wawili wakamatwe ingawa haikuwataja kwa majina. Kaunti mbalimbali zimetajwa kuajiri wafanyikazi gushi, huku wengine wakisemekana kuhitilafiana na malipo ya kila mwezi ya wafanyikazi na kulipa kiwango cha juu zaidi ili wapate nafasi ya kujiongeza marupurupu. Kulingana na EACC, ijapokuwa kaunti zingine zimejaribu katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ubaguzi wakati wa kuajiri umekuwa kizungumkuti kwa baadhi ya kaunti hizo. Hadi sasa tume hiyo inadai kurejesha shilingi bilioni 23.74 pesa za wananchi zilizokuwa zimeibiwa katika kaunti tofauti nchini. Na sasa juhudi za kurejesha mali yenye thamani ya shilingi bilioni 40.78 zinaendelea mahakamani. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Naam, shukran sana Emily Chebet kwa taarifa hiyo. Eric, nitaanza na wewe. Wiki kadhaa zimepita, tumeona mambo mengi yaliyotokea. Kulikuwa na masuala ya ufisadi ambapo watoto katika kaunti ya Uasin Gishu waliandamana kutokana na karo yao ya kwenda Finland kupotea kwa njia zisizoeleweka. Kulikuwa pia na sakata ya First Choice pia katika kaunti ya Uasin Gishu. Kulikuwa na ule ulaghai wa raia wa Ufaransa kuhusu dola milioni 81 ambapo alikuwa anatarajia madini lakini akapata mawe badala yake. Je, ukiangalia hivi visa vyote inasema nini kuhusiana na maadili ya taifa letu?
Asante sana Mashirima. Labda nianze kwa kusema kana kwamba kwa wiki ambazo zimepita kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea katika kudhibiti ufisadi hapa nchini. Vile umesema ni kweli, kuna ile devolution conference ambayo ilifanyika last week pale, na cha mno ni kana kwamba katika mazungumzo yote ambayo yaliendelea pale, hili swala la ufisadi ni baadhi ya yale mambo ambayo yalizungumziwa sana, kuanzia na rais mwenyewe na wale wachanganuzi walikuwa pale. Kwa hivyo nafikiri tukiendelea tutaweza kusema zaidi kuhusu hayo. Pia katika kipindi hicho tume ya EACC ilitoa ripoti. Kuna ripoti ambayo tunatoa kila kuota ya mwaka. Kwa hivyo tuliweza kutoa ile ripoti ya mwezi wa 4, mwezi wa 5 na mwezi wa 6, ambayo ni ripoti ambayo sheria inahitaji tume ipeane kule kwa Kenya Gazette, ikionyesha ni uchunguzi gani umefanywa kuhusu ufisadi na uhalifu wa kiuchumi, na vile faili hizo zimeenda kwa DPP, ameweza kutoa kauli gani kwa yale mapendekezo ya tume. Nafikiri hiyo ndio ile ripoti ambayo ina wale magavana ambao unasema tume ya EACC imependekeza ile washtakiwe, na wako wengi katika ripoti hiyo. Kunaye aliyekuwa gavana wa Kiambu Waititu, kunaye aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu yuko pale ndani, na kuna gavana wa sasa wa Kakamega ambaye ripoti hiyo inapendekeza afunguliwe mashtaka. Kwa hivyo hilo ni baadhi ya yale mambo ambayo yameendelea kwa ule wakati umepita. Lakini hili ni rejelee devolution. Kuna pia ripoti tumetoa Friday, utakumbuka mwenyekiti alikuwa pale Mombasa na akasema mambo kadhaa kuhusu msimamo wa tume ya EACC katika swala hili lote la ugatuzi.
Naam.
Na kulingana na EACC, ugatuzi ni mojawapo ya zile ideas nzuri sana yale mambo ambayo katiba yetu mpya ilileta. Lakini ukiangalia zile objects za devolution, ni nini ilitarajiwa kwa hii devolution, kama vile imeorodheshwa katika ile article 174, utapata kana kwamba ijapokuwa Kenya imejaribu kuyafikia yale malengo vile yamenakiliwa katika katiba yetu, bado kuna changamoto nyingi sana.
Naam, na unaposema kuwa
Lile ambalo Wakenya labda hawajajua ni kana kwamba ufisadi ni mojawapo ya zile changamoto kubwa ambazo zimefanya maendeleo ya taifa yetu ikiwemo devolution zisiweze kufikia malengo yake.
Na ni nini ambacho kinasababisha huu ufisadi? Ni wale viongozi tunaowachagua au ni mifumo yenyewe ya serikali ambayo ina mianya?
Jambo la kwanza kuhusu changamoto hii ya ufisadi haswa katika kaunti zetu ni kule kukosa kwanza kutambua kana kwamba ufisadi ni changamoto. Nafikiri sijawasikia magavana wengi waki acknowledge ya kana kwamba baadhi ya changamoto wanazo ni ufisadi. Kwa hivyo wakati watu wanatambua kana kwamba hii ni obstacle, basi wanaweza kuchukua zile hatua ambazo sheria imeweka. Ya pili ni ile impunity na watu kutofuata sheria. Kwa hivyo kuna changamoto hiyo, na wakati huo huo pia tume ya EACC pamoja na asasi za serikali zimepiga hatua kubwa kupunguza ufisadi huu, lakini vile hatua zinazidi kuchukuliwa, pia kuna wezi wapya ambao wanaibuka, basi inakuwa inaendelea.
Wanaibuka.
Na ndio maana tukiendelea nitakueleza kana kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya kama nchi na tumalize ufisadi.
Naam, Rioba, ukiangalia haya masuala yote ya ufisadi katika wiki chache zilizopita, inaashiria nini kuhusu hili taifa letu la Kenya?
Asante sana kwanza kwa mwaliko. Nataka nielezee kidogo hapa, ndugu yangu ameelezea. Unajua, bahati nzuri nimekuwa nikikaa na hawa hizi tume. Tumekuwa tukipata mialiko ya aina tofauti kuelekea kwenye hizi tume. Tunaenda tunaongea nao. Mojawapo ni ya huyu bwana, ingawa hakuwa kipindi hicho, waliokuwepo ni wengine. Shida tulionayo katika taifa hili ni mihimili ya serikali, sio tume. Kwa nini nasema hivi? Muhimili mmoja ambao unaitwa bunge, ukitunga sheria useme sheria hii tumeipitisha, lazima ifanye kazi. Muhimili wa serikali ukaichukua sheria hii ukaitekeleza, sikudanganyi, kaunti hakuwezi kuwa na wizi.
Hakutakuwa na wizi katika taifa hili. Lakini muhimili wa bunge unafanya mambo haya ukiacha mwanya, na ndio maana hawa wa tume ya ufisadi na wenyewe wanaacha mianya, kwa sababu wakipeleka kila kitu wakifanikishe, ina maana sasa wao ndio watakaoumia kwa upande wao. Tulimwona Lumumba baada ya kuwa anataka kutekeleza yale mambo, alipelekwa haraka haraka na tume na muhimili huu wa bunge ukamfukuza kazi. Kwa hiyo shida si tume ya ufisadi. Shida iko kwenye bunge. Wao wanajua kesho watakuwa maseneta, wao wanajua kesho watakuwa wa magavana. Kwa hiyo hawawezi kutengeneza sheria kesho imuumize.
Naam.
Anatengeneza sheria ile ambayo ina tundu, kuna sehemu ya kuvuja. Kwa hiyo wakitengeneza sheria ambayo inamdhibiti atakapotoka sehemu hii aende maeneo yale mengine, ina maana serikali kuu ikitekeleza, yeye ndiye ameumia. Mfano wa pili, ngoja nikuchukulie kazi na ni kesi nyingine rahisi sana ambayo imetendeka hapa, inawauma wa Kenya. Na kama huyu aliyefanya hivi anajua kwamba alifanya, anafaa kugeuza na kurudisha hizo pesa mara moja. Hebu imagine governor, wewe ni governor wa kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ambayo ndio ina kikombe kikubwa au kikapu kikubwa cha chakula nchi hii. Ilikuwa ni nini imekusibu mpaka uende kula zile pesa zote za wale watu waliokuwa maskini waliokuwa wanataka kwenda huko?
Lakini Rioba, nitakukatiza hapo, maanake hii ni kesi bado iko mahakamani, kwa hivyo
Naitolea mfano, mimi naitolea mfano.
hatuwezi kusema sana kuihusu kwa sababu ikiwa imeshafikishwa mahakamani basi inabidi tuwe na vipimo kidogo.
Ni kweli unachoniambia, lazima iwe na vipimo, lakini nachokisema ni hivi: kama mwanya ule ambao ulitumika na kiongozi huyo ungekuwa ulizibwa na bunge, lile jambo lisingetokea.
Warungu. Naam.
Na ndio maana nakwambia hivi, shida ile tulionayo Kenya hii si taasisi hizi zingine zote, shida iko kwenye bunge.
Naam, Warungu, swali hilo hilo, haya matukio yanaashiria nini kuhusu taifa letu?
Yes. Nashukuru sana dadangu Mashirima kwa mwaliko. Nianze kwa kusema ufisadi ni one of the challenges yenye iko chini ya ile yenye rais alitaja inaitwa poor governance. Tuko na ufisadi na unajua ufisadi iko na maana nyingi. Kuna ile tunaita hata wastage, kuna ile tunasema hata ghost worker. Unapata kaunti nyingi kuna ile ripoti inaonyesha kuwa kuna gavana alikuwa ameajiri watu 600. Kila wakati alienda harusi ama mazishi unapata ako na ile paid crowd. Si lazima mkuje hiyo mazishi ama muende hiyo harusi. Already ako na watu wake wenye wako kwa hiyo salary. So it's another form of corruption. Shida ziko kudhibiti corruption in a very many ways, including our prosecution ama venye tunafanya kuwashtaki watu waliopatwa na ufisadi bila kuingililia zile kesi ziko mahakamani, kwa sababu ile doctrine ya sheria tunasema sub judice. Wakati issue iko chini ya jaji, you are not supposed kui discuss. Issue ya kwanza ya prosecution ni kuwa imekuwa ni kama mchezo. Unaenda unachukua pesa za Wakenya bilioni 1, unaenda unashikwa, unatafuta wakili unampa milioni 10, unaenda unalala police station usiku mmoja, unavumilia kulala usiku mmoja, alafu unaitishwa cash bail ya 2 million, alafu kesi yako inaenda more than 7 years. So kumaanisha kama unashtakiwa hata milioni 500, ukiangalia ile yenye umetumia kudhibiti hizo kesi ama kufanya hiyo kesi, hata it's less than 50 million. So bado uko na ile milioni 400 na 500 milioni. So unapata hata hiyo saa zingine inaonekana hata ikuenda kotini inaonekana kama ni mzaha. Kwa sababu watu wengi wameenda kotini na wengi hata wenye pako kwa zile vitu wamepitia wanatumia umaarufu kwenda kotini kuwa kwa midi hizo siku tatu ukishikwa kujinufaisha kisiasa. Alafu unaenda ile tunasema your back yard penye umetoka, unaeleza watu wenyu kuwa kama ni constituency ya Citizen, mimi napigwa kwa sababu Mimi ni wenyu. Unatumia umaarufu kuile tunasema kuconsolidate your base support, alafu unapata umechaguliwa. So hili ni swala unapata lila involve all the sectors, the criminal justice system, kwa wakati mtu anashikwa au ndio wako na ile duty ya kupeleka mtu kotini. Wananchi pia kuna ile role wanaplay. Ukikumbuka awamu ya kwanza ya Rais Kibaki ilikuwa imefika pia watu walikuwa wanashika polisi. Wakati polisi amesimamisha gari la chukua hongo, we used to do what we call a citizens arrest. Yeye mwenyewe mnashika mtu anafanya corruption. Ukienda, another challenge imekuwa ni hizi bureaucratic processes. Unaenda kuchukua passport, uko na siku 30 za kuenda nje ya nchi, unapata process haiko, mashine haifanyi kazi. So ila kufanya ile unaambiwa utoe pesa fulani wako wale mabroka ama watu ndani wanakuambia toa pesa fulani ili uweze kuwala, na unapata already uko vulnerable. So kuna ile nchi ya Kenya na Afrika yenyewe we have complex all the bureaucracy system just to make sure mtu mwingine ametengeneza pesa mahali fulani.
Aha.
Yeah.
Aha, bila shaka na tutakaporejea pia tutakuwa tunaangazia ni vipi ambavyo Wakenya wanaweza kuwa na imani kwamba asasi za serikali zinataka na zina nia ya kupambana na ufisadi hapa nchini. Awali nilikuwa nimekuuliza, je, taifa linaelekea njia sawa? Ndio swali letu la leo. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Lili kutoka Athi River anasema taifa haliendi sawa kabisa. Kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru wa taifa letu halieleweki. Asilimia kubwa ya Wakenya tuko tu kuona vile taifa linaendeshwa kwa njia isiyoeleweka, lakini wale wachache walio katika uongozi wanafaidika na serikali hii ndio tu wanaunga mkono kwamba nchi iko sawa, lakini ukweli ni kwamba Wakenya wanaumia. Anasema kwamba tuseme ukweli, ubinafsi na unyanyasaji umekithiri sana nchini. Endelea kutuma jumbe, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.